Swala la uongozi, kuna swala la uongozi kuwa na cheo, na wenye vyeo tupo wengi, ila unakifanyia nini cheo ni jambo lingine kabisa. Mdogo wangu mkuu wa mkoa Paul Makonda, unakifanyia haki cheo chako, unakifanyia haki, ni mbunifu kama nilivyosema tarehe 30 mwezi wa 4, tangu uje mkoa huu hawa jamaa umewakipu busy vya kutosha. Na leo nimeshangaa wa Arusha mpaka mmejua kupiga vigelegele. Ilikuwa sio jambo la kawaida. Mmeingia mnapiga vigelegele Arusha. Arusha oye. Unaona bana? Sasa kila siku kuna kitu kipya. Nilipokuja wakati ule tulikuwa na hafla kubwa ya wadudu hapa sisi siku ya Mei Mosi pale. Lakini juzi umefanya tukio kubwa sana la kibinadamu, swala la afya. Swala la afya. Watu wamepata huduma, na watu kumbe wa kutoa huduma wapo. Wanahitaji tu uongozi. Ulichofanya wewe ni kuweka uongozi. Nchi zima ikaitika, madaktari kutoka sehemu mbalimbali. Mpaka unajiuliza kwani walikuwa wapi hawa? People need leadership and you provided leadership. Kwa kweli. Kwa hili ni jambo kubwa na Mheshimiwa Rais aliliona na alikupongeza hadharani. Na sisi kama serikali tunakushukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kupongeza kwa hili wazo kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulilianzisha kwamba tarehe 30 mwezi wa 4 siku ya Jumanne tukiwa hapa wakati wa kongamano la uwekezaji ulitoa maombi kadhaa, na moja kubwa ambalo lilikuwa linahusu moja kwa moja ni kufungua kituo cha uwekezaji hapa Arusha. Na nilikuahidi kwamba kazi yangu ya kwanza nikimaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6, kituo changu cha kwanza ilikuwa ni Arusha. Na nikupigia simu, are you ready? Ndio kaniambia bwana, naomba nimalizie hizo shughuli za huduma tuje. Kwa leo tarehe 4 tumefika, nimetekeleza ahadi na mnipigie makofi kwa sababu hiyo. Kwa tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa kweli kwa sababu nitakazozitaja baadaye, ilikuwa tufungue tu kituo cha uwekezaji hapa, lakini tumeamua kwamba sasa kituo hiki tunakifanya kuwa zonal office ya TIC, na tunahamisha ofisi yetu ya kanda kutoka mkoa wa Kilimanjaro kuja mkoa wa Arusha. Na ndugu zangu wa Kilimanjaro niwaambie kwamba tunaenda kuwa na ofisi ya TIC pale, na sio kwamba tunadharau mkoa wa Kilimanjaro. Hapana, ni katika kuimarisha uratibu wa shughuli za uwekezaji katika kanda hii ya kaskazini. Arusha ni special kwa sababu nyingi, lakini moja ni kwamba it is a multiple region or city. Ni mkoa ambao unapata vitu vyote katika mkoa mmoja, na vile vipaumbele vya serikali vyote mkoa wa Arusha unatiki vizuri. Vipaumbele vitatu vya kiuchumi muhimu sana vya serikali, tunavyo 10, lakini kwa sababu ya muda nivitaje vitatu vya muhimu sana katika eneo la uchumi. Cha kwanza, kipaumbele chetu ni kilimo, kuongeza tija katika kilimo, productivity, ili uzalishaji uongezeke. Ni kwa sababu gani? Nchi yoyote duniani, sababu mbili kubwa. Ya kwanza, nchi yote duniani, usalama wa kwanza katika nchi ni usalama wa chakula. Watu wanaweza kula. Nyie wote mmekuja hapa, cha kwanza ni chakula. Tumbo lenye njaa linazalisha mwili usio na adabu. Ndio changamoto iliyopo hapa. So adabu ya kwanza ni adabu ya tumbo. Kwa tumbo likishakuwa salama, vitu vingine vinatiki. Akili inakaa vizuri na afya, magonjwa unayafukuza. Lakini kwa hiyo serikali yote makini inaanza na chakula, tumbo. Na ugomvi wote ulipotokea duniani, chanzo cha msingi na cha maana ni tumbo. Hata sisi wanasiasa, ukitaka wapinzani wako wakushughulikie kirahisi, watu wako wawe na njaa, wanapitia humo humo. Lakini kama ameshiba akasema, nao nini lakini hawa.
Hawa bwana wanataka madaraka tu hawa. Lakini kama wana njaa wanasema pengine watatuponya hawa. Kwa hiyo tunahangaikia swala la chakula ni kipaumbele namba moja. Ili tufanikiwe hilo, lazima tuongeze uzalishaji, hususan katika nchi ambayo idadi ya watu inafanya nini? Inaongezeka. Kwa hivyo tumeliweka kipaumbele kikubwa swala la kilimo, na katika hilo tunahakikisha kwamba tunaongeza. Ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mambo manne na focus. Moja, watu wetu watumie mbegu bora, na tumeongeza sana katika miaka miwili mitatu hii. Pili, watumie mbolea. Nne, tutumie kilimo cha umwagiliaji. Na tano, mechanization kwa maana ya zana za kisasa. Hilo ni eneo la kwanza, na ndio maana sasa hivi kwenye uzalishaji tunakwenda vizuri, na kwa sababu hiyo utakuta kwamba sasa hivi Tanzania utoshelevu wa chakula umefika 124%. Maana yake nini? Nchi yote uwe na chakula cha kutosha na ziada, kwamba ikitokea njaa hapa Tanzania sisi tuna uwezo, ikitokea njaa kabisa tumeshindwa kuzalisha, tuna uwezo wa kuwalisha Watanzania angalau miezi isiyopungua 6 bila chakula popote kuwepo. Baada ya miezi 6 tutaanza kutafuta chakula kwingine. Ndio maana 124%. Maana yake 100%, maana yake mna chakula leo tu. Ikitokea kesho hamjavuna, mnaondoka. Na kwenye familia hivyo hivyo, namna moja ya kujipima uwezo wako, hivi ikitokea mmeambiwa kwamba hamna kutoka nje, kesho mna uwezo wa kula nyie. Mkiambiwa wiki moja hamna kutoka, mna uwezo. Ndio maana Rais Magufuli alikataa kuifunga nchi wakati wa nini? Wa COVID, kwa sababu watu wetu wengi bado ili aishi aende arudi, asipoenda kasheshe. Kwa hiyo hili tumefanikiwa, na lengo la serikali ifika mwaka kesho tufike 130%. Sasa mkoa wa Arusha kilimo kinakubali. Kwa uwekezaji katika kilimo mkoa huu ni eneo moja muhimu sana. Eneo la pili la kipaumbele cha serikali ni kwamba zile bidhaa ambazo tunazitumia mahitaji ya kila siku, kadri iwezekanavyo tuzizalishe wapi? Hapa Tanzania. Bidhaa gani hizo? Kwanza, bidhaa za chakula. Tanzania tunakula mahindi, tunakula mchele, ndio Watanzania wengi na mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo sasa tumeshajitosheleza kwenye mahindi na kwenye mchele. Tanzania hayo maeneo mawili tuna chakula cha kutosha kwa maana ya mahindi na mchele, no problem. Ndio maana sasa tunaanza kuuza nje. Juzi umeshuhudia waziri wa kilimo akisaini mkataba kwenda kuuza mahindi Zambia. Maana sisi wenyewe tunayo. Tunauzia pia wenzetu majirani zetu Kenya na sehemu zingine nyingi. Kwa mahindi, mchele. Zao la tatu ni sukari. Hili ndio zao muhimu kabisa kwa Tanzania. Sababu tunatumia kila siku. Sasa sukari tunakwenda vizuri. Sasa hivi tumefikia uzalishaji wa tani takriban 160,000. Mahitaji yetu kwa mwaka tani 650,000. Na tulivyopanua viwanda vinavyokwenda, tunatarajia ifika mwaka 2025-26 nchi hii itakuwa inazalisha sukari ya kutosheleza mahitaji yote. Hatutahitaji tena kuagiza sukari kutoka nje. Kwa hiyo hizi kelele za tuagize tusiagize zitakuwa zimeisha. Tutakuwa tunazungumzia tuuze sukari wapi. Kwa hiyo ni muhimu. Bidhaa ya nne ni ngano. Ngano bado tupo chini sana. Nadhani mahitaji tunatosheleza mahitaji ya 10% tu. Na ndio maana maeneo mengi tunakazania kuhakikisha kwamba tunazalisha ngano, kwa sababu tunatumia sana mkate sasa hivi Tanzania. Moja ya namna ya ustaarabu, watu wanakula mkate kwa kiwango gani? Sasa matumizi ya mkate Tanzania yameongezeka sana. Maana yake tunahitaji kuzalisha ngano. Yaani ukitaka kujua middle class, kuna kitu kinaitwa middle class imeongezeka kiasi gani, unaangalia vitu vichache. Moja, matumizi ya ngano. Wanakula mkate kiasi gani hawa? Nchi ambayo wanakula mkate watu wachache, ujue bado middle class ipo kidogo. Lakini pia unaangalia, je, hawa kuna mtu anaitwa McDonald, KFC zimo? Kama kuna KFC maana middle class imefanya nini? Basi maana middle class hapa mnayo imeanza kuongezeka. Ndio vipimo hivyo. Kwa hiyo tunataka tuongeze hilo eneo la ngano, ni muhimu sana, lakini pia tuna viwanda vya bia vingi hapa. Tunataka watumie shairi ya Tanzania. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunakazania. Tutakalofuata eneo la sita au la tano itakuwa ni mavazi. Angalau nchi hii tunasafirisha mapamba 80% bila kuongezwa thamani, na hii kidogo na upambe inashika uchumi wa mikoa 17. Kwa serikali lengo lake ni kuona kwamba tunachakata pamba hapa ili angalau nyuzi tuzalishe Tanzania na baadaye mpaka hata fabric. Kwa hiyo malengo tunayo ni makubwa. Kipaumbele cha tatu na cha mwisho kwa mkutano huu ni mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Nchi yoyote kuipima kiuchumi, unaangalia mnauza kiasi gani vis-a-vis mnanunua kiasi gani. Katika uchumi ni hatari kama mnanunua tu hamuuzi, maanake mtakuwa na pressure kubwa ya fedha za kigeni kama mnanunua peke yake. Maanake nyie fedha za kigeni zote mnatumia kuwapa wenzenu, nyie hampokei. Kwa lengo la serikali ni moja, kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi. Ndio maana tumejiunga na mbalimbali EAC, SADC na kadhalika, ili kuwatengenezea mazingira wafanyabiashara mkauze bidhaa zenu nje ya nchi. Kwa mtu yeyote anayekwaza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi, hatutaki mema, kwa sababu ni eneo muhimu sana katika kuangalia uchumi wa nchi. Lakini la pili, unauza nini? Nchi yoyote duniani ikitaka kuendelea lazima ifike mahala ianze kuuza bidhaa zilizoongezwa thamani, bidhaa kutoka viwandani. Kama mnauza bidhaa kutoka shambani mpaka bandarini, bado ni changamoto. Mtoke shambani muende kwenye kiwanda, halafu kutoka kiwanda kiende wapi? Bandarini. Sasa bahati mbaya sisi bado mauzo yetu yametawaliwa na bidhaa ambazo hazijaongezwa thamani. Bidhaa zetu kutoka viwandani 17% peke yake, ni kidogo sana. Tunataka tuongeze hilo eneo katika mikakati ijayo, ikiwemo madini na mazao ya kilimo. Kwa mfano sisi 49% ya mauzo yetu yote ni madini, lakini madini haya ni kutoka shimoni kwenye machimbo pale wapi? Bandarini. Sasa hili sio jambo jema, ndio maana tumeshasukuma kwenye kodi ambazo tumetangaza juzi. Tunataka tuone kwamba kabla hawajasafisha kwenda nje, kwanza wapitishe katika viwanda vyetu. Tukifanya hivyo tunazalisha kazi, tunaongeza thamani, tunapata value kubwa zaidi. Sasa yote haya yanayozungumza, mkoa wa kilimo wa Arusha unatiki. Kilimo imo, viwanda imo, biashara imo, lakini mnanyongeza mawili. Nyie tupende tusipende, bado ndio tourism hub ya Tanzania na Afrika hii. Kweli au sio kweli? Arusha Kwa hiyo sisi tunajaribu ku diversify other areas, lakini sio ku take over Arusha. Na hii muelewe, tunataka tuongeze maeneo ya utalii huko wapi na wapi na wapi, lakini kwa kweli tungetaka ku maintain Arusha kuwa kituo cha utalii Tanzania, na hakuna mkoa mwingine unaweza kuibiti Arusha. Na kwa sababu hiyo tuliona kwamba mnastahili kituo cha uwekezaji katika kanda hii kikae hapa, kwa sababu mmoja Terry akitamba data zake za uwekezaji, moja eneo ambalo linampa idadi kubwa ni nini? Ni utalii. Sasa kama hivyo ndivyo, sinastahili kile kituo ukiweke pale ambapo unapata hata katika hali ya kawaida unawapenda watoto wako wote, lakini unajua kule nyumbani wazazi huwa hawasemi. Yule mtoto ambaye analeta zaidi anaangalia kwa jicho tofauti, mpaka unajisahau unamsalimia shikamoo mwanangu. Kwa hiyo tukasema Arusha wanastahili shikamoo mwanangu kwa sababu ya utalii. Lakini unaona pili ambalo linawatofautisha na wengine, halina shaka, sio Dar es Salaam, sio popote katika nchi hii. Arusha is the capital of diplomacy. Sasa hilo na lenyewe, yani unaweza usipende au unapenda, lakini ndio kweli kwamba hapa ndo tuna makao makuu ya EAC, tuna makao makuu ya mahakama international ipo hapa. Hata leo tulikuwa tunajadili kuleta taasisi nyingine hapa Arusha. Tumefungua juzi ile jengo fantastic la makao makuu ya IPAP hapa. Sasa hatuwezi kugombana katika hilo. Sasa kama hapa ndo center of diplomacy, haimaanishi kwamba mabalozi wapo wengi Dar es Salaam na wengine watakwenda huko Dodoma, lakini nazungumzia ile economic diplomacy unaiona wapi? Arusha. Kwa hiyo sababu mbili zinatofautisha Arusha na mikoa mingine, ndio tukafanya uamuzi kwamba kituo cha uwekezaji kanda ya kaskazini kikae hapa Arusha.